Yes, karibu tena kwenye channel yetu ya Foevah Dee Channel, na wewe ndio wa muhimu sana kwetu na ndio maana sasa hivi tuko hapa pamoja na wewe. Basi leo nikuletee tu mitindo mbalimbali ama mishono mbalimbali ya vitambaa ambayo ina trend sana sasa hivi, na ambapo wewe utakapovaa basi utakuwa umetokelezea kinoma noma, utakuwa upo ndani ya fashion. Yani hii ni mishono ya mwaka huu kabisa ya mwaka 2022 na hata kuelekea mwaka 2023, kwa sababu nakuletea mishono ambayo haipitwi na fashion. Kwa mfano mshono ule uliopita pale unauona ni mshono mpya kabisa hapa mjini, na huu pia ni mshono mpya hapa mjini wa suruali ama jumpsuit. Yani kiblouse na suruali vimeungana ndio jumpsuit. Nafikiri watu wengi wanafahamu neno jumpsuit. Kwa hiyo jumpsuit ni kitu ambacho hakipitwi na fashion. Na kitu kingine ni hapa mshono huu wa ngazi ngazi ambao kwa ukweli huu unamfaa kwa msichana hata mama. Yani huu mshono haupitwi na fashion, ni fashion fulani hivi ya stara ambayo bado mpaka sasa hivi mwaka huu wa 2022 bado una kiki kinoma noma, kwa sababu watu wanapenda sana stara na sehemu za stara ni nyingi za kuvaa mavazi kama haya. Lakini hiyo tu kama haitoshi, bado mishono ni mingi kama nilivyokuambia, na mwingine ni huu hapa mshono ambao huu kiukweli ni wa kipekee sana na unaingia sehemu popote. Ni mshono wa kiofisi, mshono wa kawaida, mshono wa kila sehemu. Yani ukivaa nguo hii basi bado una trend kinoma noma kwa mwaka huu na mpaka hata mwakani 2023. Hiyo inakuwa ni suruali ama bwanga ambalo unalishona refu kabisa kama unavyoona, na pia unashona kwa shati yake kwa juu ambayo inaweza ikawa na vifungo ama isiwe na vifungo. Wewe mwenyewe utachagua uistyle vipi, lakini huu ni mshono uko trending kweli. Na mwingine ni huu hapa mshono wa kuweka mpasuo sehemu moja ama mpasuo ambao unakuja mpaka pajani. Huu ni mshono ambao mpaka kesho utaendelea kutrendi sana sana sana. Yani ukiwa na kitambaa chako basi huu ni mshono ambao hukoswi, yani hupasi kukosa kwenye kabati lako la nguo, kwamba huu ni mshono ambao muda wowote utakapovaa utaonekana upo ndani ya fashion na wewe unaonekana ni mpenzi wa fashion, unavalika kwenye shughuli, kwenye kawaida. Yes, na pia nyingine ni hii hapa ya kuchanganya rangi za vitambaa. Huyu amechukua kitambaa plain, amechanganya na kitambaa chenye maua maua, ambapo ametoa kitu kizuri sana kama unavyoona hapo, classic kabisa. Hii unaweza ukavaa ofisini, ukavaa casual, ukavaa vyovyote tu kwa matumizi yako mbalimbali. Yani huo mshono unakuwa unapendeza kinoma noma sana sana sana. Ni mshono fulani hivi unaingia popote. Mwingine ni huu hapa stara kabisa, hii ya gauni ambalo unaweza ukavalia na kiremba ama ukavalia na hijab kwa juu, ambapo huu ni mshono ambao ni wa kawaida lakini ni mzuri sana kwa sababu unauweza ukauvaa kivyovyote na popote pale. Mshono mwingine ni huu nimekuletea wa staili hii ya suruali na shati kwa juu. Huu ni mshono ambao una trendi kinoma noma kama nilivyokuambia pale awali, lakini hii ni staili nyingine ya hii nimekaa kiofficial zaidi kwa sababu suruali yake kama unavyoiona ipo very official kama ile nyingine ya bwanga, lakini hii unaweza ukashona mnyonyo kidogo ili ikae vizuri kutokana na mapenzi ya mtu mwingine. Apendi bwanga lakini anaweza akavaa suruali ya mnyonyo akavaa kama hivyo na akapendeza. Na mshono mwingine ni full suit ambapo unashona kiblausi juu na chini na suruali ya chini inakuwa inafanana. Kwa hiyo juu unaweza ukashona fashion yoyote ya blouse, lakini chini ukashona pia suruali ambayo inaweza kawa bwanga au ikawa suruali ya kawaida, lakini itakufanya upendeze kinoma noma. Na mshono mwingine ya vitambaa ni hii hapa ya kudamshi kabisa, ambapo unaweza ukachanganya rangi, ukachukua kitambaa ukaweka kwa mikono kama alivyoshona Lulu Diva hapo, ama ukachanganya ukashona full suit ya kitambaa kama alivyoshona Hamisa Mobetto. Hii ni mishono ambayo iko very trending kwa mwaka huu. Na mshono wetu mwingine ni ule ambao nilikwambia wa mpasuo, ambao huu sasa ameweka bega moja, ambapo mishono ya bega moja sasa hivi ina trendi sana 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 na inakufanya uonekane live kabisa na msichana bado. Hivyo mshono wa bega moja pia hupaswi kuukosa, uwe wa jumpsuit, uwe wa gauni ama wa blouse peke yake, lakini usikose mshono wa bega moja. Yani huu ni sio wa kuukosa kabisa kabisa kabisa. Basi tu nikujuze kwamba unatakiwa usubscribe kwenye account yetu ama channel yetu ili tuendelee kuwa sambamba pamoja na wewe.